Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Jumatatu ya juma la 32 mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa injili yetu ya leo, Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia kuwa dawa ya makwazo ni msamaha. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake. Ingemufaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungewaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, na ungewatii. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kutokana na Injili tuliyosikia, sisi tu wanafunzi wa Yesu, na leo mwalimu wetu anatufundisha kupitia mwinjili Luka akisema kwa kutuasa tujilinde. Kama ndugu zetu wakitukosea, tuwaonye; wakitubu, tuwasamehe. Hata kama wakitukosea mara nyingi kwa siku na kurudi kwetu mara zote kuomba msamaha, tuwasamehe. Msamaha ni nomino na kusamehe ni kitenzi. Kusamehe ni tendo la kiimani. Yatupasa kuweka msamaha katika matendo, kama tunavyofundishwa katika katekisimu yetu, swali namba 227, matendo saba ya huruma kwa Roho. Tendo la tano ni kuwasamehe wanaotukosea. Pia swali namba 144 linalouliza sala bora kuliko zote ni ipi? Na jibu ni sala ya Baba Yetu. Katika sala hii tunasali, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 6 mstari wa 12. Pia Mwinjili Marko sura ya 11 mstari wa 25 anatuasa tukienda kusali tungali na chuki na watu tuwasamehe, ili Baba yetu aliye mbinguni atusamehe sisi vile vile makosa yetu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo hapendezwi na watu wanaowasababishia wenzao makwazo, na analiweka wazi jambo hili akisema, makwazo hayana budi kuja, Lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake. Ingemufaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Kristo pia anatupatia wajibu wa kulipa wema kwa ubaya. Maana yake tunapokwazwa, Kristo anatutaka tuwe wapole, tutoe msamaha ili tusije tukaingia kwenye dhambi. Kwani Kristo yeye alikuwa wazi kuwasamehe watesi wake msalabani. Rejea Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 34. Leo tunaalikwa kuwa mawakala wa msamaha. Tusamehe mara nyingi pasipo kuchoka, kwani msamaha hauna mipaka. Ni jambo jema kuwasamehe ndugu zetu wanapotafuta msamaha ili waweze kuishi pamoja nasi. Ni jambo jema kumsamehe adui ili kumtakia mema na kumtendea mema. Tukishindwa kusamehe, tunamfanya shetani ashinde. Daima tusimpe shetani nafasi katika maisha yetu. Mtu aliyekosea yatupasa kumsamehe na kumfariji ili asijemezwa na huzuni yake. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa pili alimsamehe Mehmet Ali Agca ambaye alijaribu kumuua tarehe 13 ya mwezi Mei ya mwaka wa 1981. Tunaposamehewa yatupasa kufanya malipizi kwa ajili ya uovu na kashfa. Ndugu zangu, nawaalika leo tudumu katika sala ili imani ya Kristo iliyo mioyoni mwetu isiwe na mashaka, ikomae na iwe thabiti. Tusameheane pale tunapokoseana na tujitahidi tuishi maisha bora yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kujizuia tusiwe kikwazo kwa wenzetu, bali tuwe mfano wa maisha bora ya Kikristo katika matendo na hata maneno. Tumsifu Yesu Kristo.